Juni 30 mwaka huu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alimpendekeza Ustaz Rajab Abdulrahman Abdalla kuwa mjumbe wa kamati kuu. Ni katika mkutano ulichoketi jijini Dar es Salaam ambapo bila kusita wajumbe wa halmashauri kuu NEC waliridhia na kumpitisha Ustaz Rajab Abdalla kuwa mjumbe halali wa kamati kuu. Baada ya uteuzi huo, Rajab ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga akiwa wilayani Muheza kurejea jijini Tanga, alipata mapokezi makubwa kutoka kwa mamia ya wananchi na wana CCM ambao waliungana pamoja kumpongeza. Mapokezi hayo hayakuwa ya pongezi pekee kwa Rajab baada ya kuwa mjumbe wa kamati kuu, ila yalionekana kuwa ni sehemu ya wananchi hao kumshukuru Rais kwa kumchagua kiongozi huyo aliyeondokea kujaa mioyoni mwa Wanatanga. Kuchaguliwa kwa Rajabu kuwa MCC kumeleta matumaini makubwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Tanga, wakiamini kuwa nguli huyo wa siasa sasa anakwenda kutimiza agenda yake ya kunyakua viti vyote kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Licha ya matumaini hayo ya wana CCM wa mkoa wa Tanga kuwa makubwa, lakini Rajab Abdalla anaonekana kubebeshwa mzigo mkubwa kutokana na kupewa jukumu la kuwa mlezi wa CCM mkoa wa Arusha. Akiwa kwenye ukumbi wa Comfort, eneo ambalo kulikuwa na kikao cha halmashauri kuu Muheza, Rajab alitumia jukwaa hilo kuwataka viongozi kuacha tabia ya kujifungia na badala yake kwenda kwa wananchi kuelezea mambo makubwa yanayofanywa na rais.
Katika makosa makubwa tunayofanya na CCM ni kuwa tunaitana wenyewe wana CCM ndani, tukafungiana, alafu tuambiana Mheshimiwa Rais kajenga shule, Mheshimiwa Rais kajenga kituo cha afya. Kwa hiyo natarajia kila aliyomo ndani lazima awe na notebook na kalamu, awe anaandika yaliyofanywa kwenye kata yake. Hii ni kama semina tunapeana, ili yale maeneo yenye changamoto kwenye kata zenu muweze kuyaainisha na afanyiwe kazi. Na tutakapopata hii elimu yaliyofanyika, lazima twende kwa wananchi huko mitaani tukawaambie mambo yaliyofanya rais wetu. Kujifungia peke yetu kama wana CCM viongozi tukaambiana haitoshi.
Mjumbe huyo wa kamati kuu alichangia shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Muheza, huku akikabidhi saruji mifuko 500 ili ujenzi mradi huo kuweza kuanza, sambamba na kuhimiza kufanyika kwa ujenzi wa nyumba za watumishi wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kila wilaya mkoani Tanga ili kuwaondoshea kero watendaji wa chama. Ibrahim Kunoga, Global TV.
Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029. Anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi.
Wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.